Inatosha. Kwa hiyo unaona kwamba hata Nabii Suleimani na yeye pia ameitwa kuwa ni nani? Lakini hakuna nguvu kubwa inayotumika ya kumtangaza kwamba Suleimani ni mwana wa Mungu. Haipo, kwa sababu kule kutangazwa Yesu mwana wa Mungu, ndani yake kuna kitu kimewekwa. Kuna kitu ambacho watu wanatakiwa wapewe. Kwa hiyo anapotangazwa kwa nguvu kubwa kwamba ni mwana wa Mungu, maanake wewe tafsiri haraka haraka itakujia kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Hata kama baadaye utakuja kufafanuliwa, hapana, sio wa kuzaliwa bali wa kutamkwa, lakini wakati huo kuna kitu ambacho kitaingia ndani yake ionekane kwamba yeye ni special, tofauti na wengine. Ndiyo maana ile 3:16 iliposema akamtoa mwanawe pekee. Ukisema pekee, maana yake hakuna mwingine. Hauwezi kusema pekee hali ya kuwa wapo wengine. Anawezekana akawa wa pekee yule atakayekuwa wa kwanza. Hawa watakaokuja baadaye inawezekana wasiwe pekee kwa sababu wamemkuta kaka yao, lakini yule aliyeanza anaweza akapata nafasi ya kuwa pekee kwa sababu katika kipindi ambacho amezaliwa yeye hakuna mwingine. Sasa Yesu mpaka anakuja duniani tayari kuna manabii wengi wamepita huku nyuma ambao tayari waliitwa mwanangu. Mfano 31:9 Yeremia
Naam, 31:9 kitabu cha Yeremia inasema
9 inasemaje?
31:9 Yeremia inasema hivi, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatojikwaa.
Ndiyo
Maana
maana
mimi ni baba wa Israeli,
Mungu anajitambulisha, anasema maana mimi ni baba wa Efraimu,
baba wa Israeli, na
baba wa Israeli, Ndiyo,
Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
inatosha. Kwa hiyo anatamka, anasema kwamba mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Kwa hiyo nani alipaswa kuwa mwana wa pekee? Maana yake Efraimu anakuwa mzaliwa wa kwanza. Haiwezekani anayekuja baadaye awe wa pekee wakati amewakuta kaka zake. Anakuwaje pekee tena? Anastahili kuwa wa pekee ni yule aliyekuwa wa kwanza, lakini hakuna nguvu kubwa ambayo inayotumika kumtangaza Efraimu ni mwana wa Mungu. Hakuna nguvu kubwa inayotumika kumtangaza kwamba Israeli ni mwana wa Mungu. Hakuna nguvu kubwa inayotumika kumtangaza kwamba Suleimani ni mwana wa Mungu, isipokuwa nguvu kubwa inatumika kwa Yesu kwa sababu kuna ajenda ndani yake. Watu wamtambue kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, watakaoelewa ni mwana wa kuzaliwa sawa, watakaoelewa ni mwana wa kutamkwa sawa, watakaoelewa kwamba mtoto wa Mungu naye anakuwa Mungu sawa, ili mradi ile nguvu ifikie katika lengo lake. Ndiyo Yesu akatoa tahadhari, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, kamwe msitegemee kama mtaupata uzima wa milele. Maanake kuingia katika mabustani ya peponi itakuwa ni jambo gumu, kwa sababu Mafarisayo wana kawaida ya kutoa mafundisho kwa kuyapindisha pindisha. Hawatoi mafundisho katika uhalisia wake. Sasa Uislamu ulipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akaja kuweka wazi kwamba asiitwe kuwa ni mwana wa Mungu kwa hali yoyote. Ndio maana Waislamu tunasema Yesu sio mwana wa Mungu. Inafikia hatua mpaka cheo chake kinasahaulika, hakitangazwi, bali anatangazwa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na watoto wanapokea hivyo, wazee wanapokea hivyo, vijana wanapokea hivyo, kila mmoja ukimuuliza mwana wa Mungu aliye hai. Hana tafsiri nyingine ndani yake isipokuwa Yesu kuwa ni mtoto wa Mungu. Ndiyo tafsiri nyepesi sahihi yenye kueleweka. Mpaka uje umchambulie mtu kwamba sio kwa kuzaliwa bali kwa kutamkwa, kwa kuhivi, too late, umechelewa. Full stop, panga kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Cheo chake ni kipi? Kwani Yesu mwenyewe anasemaje? Hebu tuangalie katika Yohana 6:27.
Naam, Yohana
6:27
naam 6:27 kitabu cha Yohana inasema naam, 6:27.
inasemaje? Yohana Mtakatifu.
Naam, ngoja nifikie hapa 27. Naam, inasema
Aha.
msitendee kazi.
6:27 Yohana.
No, ndio hii.
Ndiyo.
Msitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa.
Aha. Sana. Subiri kwanza. Yesu anasema msikifanyie kazi chakula chenye uharibifu, bali chakula ambacho chenye kudumu, ambacho mwana wa Adam atawapa. Anayemkusudia mwana wa Adamu hapo ni nani? Ni yeye mwenyewe. Mwana wa Adam atawapa. Kwa hiyo Yesu katika mafundisho yake anawafundisha watu kwamba yeye ni mwana wa Adam. Hajapatapo Yesu kuwafundisha watu kwamba ni mwana wa Mungu, anawafundisha watu kwamba mwana wa Adam. Maliza chini,
Inasema ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
atawapa. Ndiyo, ndiyo, inatosha, kwa sababu yeye ndiye aliyetiwa muhuri na Baba. Hii Baba ikisimama badala ya Mungu. Sasa ikiwa anajitambulisha kwamba ni mwana wa Adam, hebu angalia katika Yohana hiyo hiyo anajitambulishaje pia katika 17:3 Yohana
Na 17:3 kitabu cha Yohana inasema
inasemaje?
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo pointi yangu ya mwisho nayokusudia ni katika kipengele hicho, na Yesu Kristo uliyemtuma, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Hiyo sio pointi ninayokusudia, usiseme nimetoka nje ya mada. Pointi yangu ya pili ninayokusudia ni kwamba na Yesu Kristo uliyemtuma. Aliyetumwa na Mungu anakuwa na cheo gani? Sio tuseme sisi, Mungu mwenyewe anasemaje? 12:18 Mathayo.
Na 12:18 kitabu cha Mathayo inasema 12:18 Matthew.
Aha, 18.
Na inasema hivi,
Ndiyo,
tazama mtumishi wangu niliyemteua, tazama mtumishi wangu niliyemteua.
ndiyo, rudia tena. Aha. Tazama mtumishi wangu niliyemteua. Sisi Waislamu tunaamini anayeteua manabii ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah huchagua mitume miongoni mwa wanadamu na huchagua mitume miongoni mwa malaika. Kila pande Mwenyezi Mungu ndio anafanya uchaguzi. Sasa kwenye Mathayo 12:18 anasema tazama mtumishi wangu niliyemteua. Anamkusudia Bwana Yesu. Ameteuliwa na Mungu kuwa ni mtumishi, kuwa mtume, kuwa nabii. Hiki ndiko cheo ambacho yeye alichokuwa amepewa, ambacho ndicho tunachotakiwa sisi tukitangaze, na kama ambavyo Waislamu wanapotangaza ulimwengu mzima kwamba Masihi Isa bin Maryam, Yesu mtoto wa Maryam, ni mtume wa Mungu. Waislamu hawatangazi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu tutakuwa tunaingia kwenye kufuru kama tulivyofafanua sehemu zilizokuwa zimepita. Kwa hiyo yote kwa yote, tunachokikusudia ni kwamba ili jamii ipate jambo moja lenye msimamo lenye kueleweka, ni kuwafungia mipaka ili kuondoa utata wa imani yao kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu. Uislamu umekuja kufundisha moja kwa moja, ni kuondoa moja kwa moja kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Maana yake ni kwamba ili kuondoa ule utata utata ambao utakaokuja kujichomeka katikati yake, kila mmoja katika sisi kwa namna atakavyokuwa akielewa na kufahamishwa na kufundishwa. Ndiyo maana tukapewa tahadhari hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake sisi Waislamu tunatangaza kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, tukiwa na maana ya kuondoa kabisa kila aina ya makufuru ambayo ndani yake yatazalikana. Ndiyo maana inafikia hatua sasa hata nyinyi Wakristo wenyewe mmegawanyika, baadhi yake wakiamini kwamba ni mwana wa Mungu, wengine wakiamini ndio Mungu, wengine wakiamini mtume wa Mungu, wengine wakiamini vyeo vyote hivyo vya kwake. Kwa hiyo ili kuondoa sasa hiyo dhana yote, Uislamu ndio kaja ukaweka mpaka, aondolewe kabisa kwamba sio mwana wa Mungu, anabakia cheo chake kuwa ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo sisi katika imani yetu Waislamu tunayoiwasilisha kwa mujibu wa mafundisho yalivyokuja. Yesu mwenyewe amewafahamisha watu kwamba yeye ni mwana wa Adam, lakini pia akawafundisha watu kwamba yeye ni mtume wa Mungu, na Mungu pia akatoa tamko lenye kutamka kwamba huyu ni mtumishi wangu niliyemteua. Wama alaina Ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka tuondoe wasiwasi. Alafu tutaangalia baadhi ya maeneo ambayo rafiki yangu ameyapitia na tutayalinganisha katika maarifa ya Qur'ani yenyewe, tuone ya kwamba je, katika maelezo hayo ametendea haki mafundisho, baadhi ya mafundisho ya Qur'an na wanazuoni katika Uislamu. Sasa nitaomba niende hapo moja kwa moja katika hatua mbalimbali za hoja alizozijenga. Ingawa tunaweza nisifafanue zote, lakini yale nitakayoyaeleza yatakuwa yamebeba ujumla wa hoja nzima ambazo zinawasumbua rafiki zetu kuhusiana na tendo la Bwana Yesu kuitwa kuwa ni mwana wa Mungu. Sasa hebu niangalie jambo la kwanza ambalo rafiki yangu ameligusia hapa, ama niangalie mojawapo kati ya mambo ambayo amegusia. Anasema ya kwamba tendo hili, yani wao kama Waislamu hawaamini nusu nusu. Tusikize vizuri, maana rafiki yangu amesema wao wamefunga milango yote, hakuna sababu yoyote ya mtu kuwa mwana wa Mungu. Je, hiyo milango ameifunga tu muhadhiri ama imefungwa na Qur'an? Kama kaifunga yeye lakini Qur'ani imefungua, nadhani na washauri tufate Qur'an, tusifate maneno ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
2116 Qur'an inasemaje Elia? Twende.
Inasema, na makafiri wanasema
Ndio. Sasa angalia, aya inaanza kusema na makafiri wanasema, twende,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, twende,
ameepukana na hilo.
ameepukana na hilo. Kwa hivyo hapo hiyo aya inawalaumu wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto kwa namna ya uzazi, ile ambayo alisema Pastor Mwanga ya walad, kwamba hao Mwenyezi Mungu ameepukana na hilo, na sisi tunakataa pia. Lakini je, Mungu kuwa na mwana kwa njia nyingine, ikiwemo na ile aliyosema Pastor Mwanga na njia nyingine, maelezo ya Qur'ani yanakataa ama yanakubali? Nenda ufafanuzi wa hiyo aya ya Qur'ani inasemaje? Alafu tuangalie huu mlango unafungwa na Qur'an ama unafungwa na mtu. Twende pale, ufafanuzi unasemaje?
Ufafanuzi unasema Wakristo wanadai
Twende. Sasa sikiza vizuri. Huyu ni shehe msomi, miongoni mwa mashehe wasomi. Hata Qur'ani ambazo rafiki zangu wanazitumia hapa, marafiki zetu wapendwa, zimetafsiriwa na huyu shehe mwenye heshima, mwenye daraja katika Uislamu. Sasa anaeleza huyu shehe ya kwamba Wakristo wanasema, twende.
kuwa
Anasema Wakristo wanadai kuwa, twende,
wanamuita Isa mtoto wa Mungu
wanamwita Isa mtoto wa Mungu, twende.
kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe
Na anasema kwa sababu huyu shehe mkubwa, na maelezo hayo yako ndani ya Qur'ani inayosomwa na rafiki zetu wapendwa. Anasema Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa ni mtoto wa Mungu kwa kuwa Mungu amemwita mwanawe. Twende.
kama ilivyokuwa katika vitabu vyao.
Kwanza anakubali kwamba hata kwenye vitabu vyetu mambo yako hivyo hivyo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu tuangalie shehe yeye anatoa maoni gani kuhusu hilo. Twende. Anasema lakini, ndiyo
Lakini ukisoma vitabu vyao
anasema lakini ukisoma vitabu vyao.
utaona kuwa Adamu pia amemwita mwana wa Mungu.
Sasa Sheikh Farsi anatuongezea mtu mwingine ambaye aliitwa mwana wa Mungu. Anasema lakini ukisoma katika vitabu vyao utaona hata Adam naye ameitwa mwana wa Mungu. Tunaipokea hiyo nyongeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende. Ehe.
Na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Ndiyo. Lakini sisi tunaamini, labda Wakristo wengine, sisi tunaamini hata Adam ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Twende.
Hapa
Ndiyo. Sasa Sheikh Farsi anaanza kutoa mawazo yake. Anasema hapana shaka,
hapana shaka kuwa
hapana wasiwasi kuwa, tena anatuondoa mashaka, hapana wasiwasi kuwa, twende, uwana huu
uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu,
ni wa huruma na mapenzi tu, twende,
kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake
kama vile mtu anavyomwita mwanangu mtumishi wake ampendaye.
ampendaye, na si uwana wa kizazi.
Farsi anasema si uwana wa kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona Qur'ani iko wazi, inasema bila shaka uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu. Sasa rafiki yangu anasema sisi Waislamu hatukubali aina yoyote ya uwana, tumefunga milango yote. Mbona Qur'ani imefungua? Inasema kuna uwana wa huruma na mapenzi, na uwana huo wa huruma na mapenzi ndio umefanya hata si Wakristo pia tuitwe wana wa Mungu. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hebu niwapatie ushahidi, waraka wa kwanza Yohana 3:1. Maandiko yanasemaje?
Maana hapo Qur'ani inakubali ya kwamba, ama maelezo haya ya sherhe ya msomi huyu Sheikh Farsi yanakubali ya kwamba kuna uwana wa huruma na mapenzi. Yaani Mwenyezi Mungu anaweza kuwa na mapenzi na mja wake na akamfanya kuwa mwanawe na akamwita kuwa mwanawe. Maelezo ya Qur'ani yanakubali. Sasa je, sisi wa Kristo tunaitwa wana wa Mungu ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ushahidi ni upi? 3:1 waraka wa Yohana inasemaje?
3:1 waraka wa Yohana, Biblia Takatifu inasema, tazameni ni pendo la namna gani
Twende kwa haraka pale muda wangu. Nasemaje? Sasa Qur'ani inasema uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu, na Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani. Twende.
alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu hautambui,
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui
kwa kuwa haukumtambua yeye.
kwa sababu haukumtambua yeye. Kwa hivyo ni pendo, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu sisi tuitwe wana wa Mungu. Naomba niwaambie Wakristo ni wana wa Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo tunavyoona kwenye maandiko. Kwa hivyo mlango uko wazi, Sheikh, rafiki yangu mpendwa uliyehadhiri hapa, mlango uko wazi na Qur'an inasema kuna uwana wa huruma na mapenzi, na hilo halina shida kwa mujibu wa maelezo haya ya Qur'an. Kwa hiyo mlango nimeufungua tena, hii hoja bado ingali mezani, mlango uko wazi na tutaendelea kujadili, na ziko aya nyingi kabisa ziko kapuni, tutaendelea kuziona huko mbele kupitia wahadhiri mbalimbali. Haya, hebu niende mbele kidogo katika mojawapo ya hoja ambazo pia amezitoa. Anasema lakini watu wengi ni wana wa Mungu, mbona mkazo umewekwa kwa Yesu peke yake? Ndiyo hoja ambayo ameijenga. Kwa nini mkazo huu Yesu mwana wa Mungu, mara mwana wa pekee wa Mungu? Kwa nini mkazo uwe kwa Yesu? Naomba leo niwafungue masikio rafiki zangu mlioko hapa. Kwa nini Yesu anawekewa mkazo katika hoja hii? Je, ana haki hiyo ya kuwekewa mkazo katika hoja, na sio hoja ya mwana wa Mungu tu, katika hoja zote kwa ujumla? Kwa nini awekewe daraja kubwa? Kwa nini awekewe mkazo mkubwa? Tuanze na Qur'ani yenyewe. Hili rafiki yangu huenda hakulisoma ndani ya Qur'an. 2253 Qur'ani inasemaje? Suratul Baqara inasemaje?
Naam.
Ndio
2:250
2253.
inasema, mitume hao
Twende. Sasa sikiza vizuri hapo. Qur'ani inasema mitume hao,
tumewafadhilisha baadhi yao zaidi kuliko wengine.
Qur'ani inasema mitume hao tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Kwa hivyo hata Qur'ani inatambua miongoni mwa mitume hawana daraja moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine wamefadhilishwa kuliko wengine. Twende.
Miongoni mwao wako ambao Mwenyezi Mungu alisema nao,
Na anasema miongoni mwao kuna wengine Mwenyezi Mungu alisema nao
na wengine akawapandisha katika vyeo vikubwa kabisa.
na wengine akawapandisha katika vyeo vikubwa kabisa. Naomba niwatoe mashaka. Mkiona Yesu anatajwa sana, msiwe na mashaka, haki hiyo anayo hata ndani ya Qur'ani. Haleluya.
Amen.
Wengine wamepewa vyeo vikubwa kabisa. Na ngoja niwaonyeshe tu kidogo daraja la Bwana Yesu jinsi lilivyo, ambapo inasema na nisema ya kwamba wanazuoni wote hata katika Uislamu wanatambua ya kwamba Nabii Isa bin Maryam, ukichunguza habari zake, ni mtu mwenye daraja kubwa mno. Hata Qur'an inasema kwamba aliweza hata kuumba, inasema biidhnillah, kwamba aliweza kupewa kufanya kazi ambayo ameidhinishwa kuifanya, ambayo inafanywa na Mwenyezi Mungu peke yake, tendo la kuanzisha kiumbe. Aliweza kufanya hivyo, kitu ambacho hakufanya mtume yeyote yule ambaye aliweza kutengeneza udongo akapulizia kikawa kiumbe. Hakuweza. Hiyo ni daraja kubwa mno. Na sio hilo tu, angalia hata maisha yake. Kwa mfano, hebu nijaribu kulinganisha kidogo upande wa Mtume mtukufu Muhammad, anaeleza ukweli wake kama anavyoaminiwa katika Uislamu katika sura 47 aya ya 19. Uone daraja la Bwana Yesu na tofauti na wengine. Hebu twende 47:19 inasemaje? Naomba hapo Elia uende kwa haraka, muda wangu umeisha. 47:19 Qur'an. Twende.
Inasema, jua ya kwamba
Twende. Sasa Qur'an inasema jua ya kwamba
hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Ndiyo. Sasa Muhammad anaambiwa omba msamaha kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Kwa hivyo yeye anasema ukweli wake ya kwamba alikuwa ni binadamu, kama kuna mitume wengine wengi tu ambao walikuwa ni binadamu, walikuwa wanaweza kuanguka kwenye dhambi na walitakiwa kuomba maghfira na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini je, habari ya Yesu je? Ndani ya maandiko 19:19 Masaf, hebu twende pale katika Surat Maryam inasemaje daraja la Yesu? Je, yeye alikuwa na doa la dhambi kwa mujibu wa Qur'an 19:19? Twende kwa haraka.
Nimefika mwalimu,
Twende.
inasema
Twende kwa haraka. Anasemaje?
malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Twende. Sasa malaika anapomtokea Bi Maryam anamwambia hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako. Twende.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Ili nikupe mwana mtakatifu, anaitwa Ghulaman Zakiyan, mwana mtakatifu ambaye hana doa la dhambi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, Isa bin Maryam hakuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ana haki ya kupewa daraja. Daraja hiyo ni haki yake kabisa, wala usimnyime. Haya, hebu tuangalie si wengine tunapataje kuwa wana wa Mungu. Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana 1:12. Hebu soma kwa haraka nihitimishe hapo, mengine tutakutana mbele katika mijadala inayoendelea. Twende pale waraka wa Yohana
Tunasoma katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani ya Biblia Takatifu, inasema Yohana kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea
inasemaje? Inasemaje? Sasa Biblia inasema bali wote wanaompokea huyu Bwana Yesu. Na nimuondoe wasiwasi, rafiki yangu alisema ya kwamba mbona ni mkazo kwa Yesu tu. Jamani, sio kwa Yesu tu swala kuitwa mwana wa Mungu, kuna fursa na kwa sisi wengine. Ndio Biblia inasema bali wote wanaompokea huyu Bwana Yesu, twende
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
twende, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Twende.
ndio wale waliaminio jina lake.
Sasa hata kama hapa kutatokea mtu leo ataliamini jina la Yesu na akampokea, huyo anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado tunao ushahidi wa kutosha kwenye mada hii. Karibuni mbele tunapoendelea na mjadala. Mwenyezi Mungu awabariki. Yesu ni mwana wa Mungu na sisi wengine wote ni wana wa Mungu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.